Umetolewa kwa serikali pamoja na jamii kuhakikisha usawa na kuwashirikisha watu wanaoishi na ulemavu katika masuala muhimu ya kimaendeleo katika jamii. Wakizungumza kwenye warsha ya Tuzo la Sultana toleo la 4, watu hao wanaoishi na ulemavu wamelalamikia kutengwa katika mambo muhimu na ya kimsingi.
Tutakapopata mkao na Mheshimiwa Gavana, tutajaribu kuongea na yeye angalau hili swala liweze kuwa likifadhiliwa na kaunti ya Mombasa, si ndio? Ninashukuru kwamba walemavu wa aina yote wametambuliwa hapa, kuanzia kwa walemavu wa miguu, walemavu wa macho, epileptic na wengineo.
Nashukuru kwa kile ambacho nimepata, na vile vile na wadhamini na walemavu wenzangu, msivunjike moyo.
Tuwa encourage, tuwaoneshe kwamba wao pia wanaweza. Na hata sisi katika filamu tumemwona kwamba JJ pale yuko, Omar. Tunaanza pia kuweka iwe ni kama culture, walemavu pia wawe katika filamu.
Jumla ya watu 10 waliotuzwa katika vitengo tofauti vikiwemo michezo, elimu, wanaharakati na afya hawakuweza kuzuia furaha yao ya kupokea tuzo hizo katika ukumbi wa Afrah eneo la Mbaraki, kaunti ya Mombasa.
I want to thank you everyone who came to celebrate me. I'm really happy today.
It has been a surprise of which kwangu hata siamini na sikutarajia kama mheshimiwa na sikutarajia kama nyinyi mtanisupport kwa hili jambo. Lakini nimeshukuru kwa sababu kwa mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwa watu ambao sisi tunaishi na ulemavu ni mambo mengi.
Vile vile wadau mbalimbali wamesisitiza umuhimu wa kutambua juhudi za kila mmoja kwenye jamii.
Kitu kimoja ambacho niko proud sana kwa Buxton Point ni kwamba department yetu yote is made up of disabled staff. As they say, disability is not inability, and I can vouch for it.
I think it's something ambayo it should motivate us, and you should never undermine anyone despite their natural ability.
Bi Ramla Said ambaye ni mwanzilishi wa kituo cha walemavu cha Muqtadir na mwanzilishi wa warsha hii ameeleza umuhimu wa kuwatambua watu wanaoishi na ulemavu ili kuwainua kimaisha.
Leo tumetuza walemavu 10 waliobobea kategori aina nyingi kama role model, sports, health na parent na wengineo. Hii wapa moyo ile jambo wanaofanya waendelee kufanya. Kuna watu wamelia kwa sababu hawakufikiria kama itakuja siku tutamtambua effort yake. Mzazi tu ama ndugu yako akikuappreciate unachofanya waona raha, na mimi nataka wa feel appreciated wakati ambao wanafanya kwenye jamii.
Ramla vilevile amepongeza juhudi za jamii pamoja na serikali kujaribu kuzingatia masuala ya watu wanaoishi na ulemavu, ila akisisitiza kuwa bado kuna mambo mengi yanahitaji kutatuliwa.
Kunao mambo yafanyika, walemavu waandikwa kazi, walemavu wapewa kipaumbele, barabara zitengenezwa. So mambo mengi yameimprove na kuna mengi yatakuja mazuri.
Zahra Nakaya, Al Shifaa TV, kaunti ya Mombasa.